Nimetembea kabla sijafika hiyo sehemu, kuna barabara inayoshuka na kuna barabara inayokatiza hiyo sehemu tunaenda kuchukua majiko.
Mm.
Hii barabara inayoshuka nikakutana na kama baba, akanisalimia, nikaitika.
Mm. Mm.
Nilivyoitika kaendelea kutembea.
Mhm.
Akanambia, mbona una kiburi?
Mm.
Nikamwambia sina kiburi, mbona nimeitika?
Mm.
Haya, akanambia nina maongezi na wewe.
Mhm.
Mungu ameniambia niongee na wewe na siongeagi na kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo naomba niongee na wewe.
Mm.
Ikabidi nisimame.
Mm.
Haya, nilivyosimama akaniuliza unanijua?
Mm.
Nikamwambia mimi sikujui. Hujawahi kuniona hata sehemu popote tu.
Mm.
Nikamwambia kweli sijawahi kukuona kabisa.
Mm.
Sijawahi kukuona kabisa.
Mhm.
Popote labda hata unapopita pita hujawahi kuniona.
Mm.
Nikamwambia sijawahi kukuona.
Eh.
Yaani sura yako ni ngeni kabisa, sijawahi kukuona.
Mm.
Akatingisha mguu wake akaniangalia akanicheka.
Mm.
Haya.
Mhm.
Akasema unajua wewe sio mzaliwa wa hapa. Wewe ni wakuja.
Mm.
Nikamwambia ndiyo, mimi ni wakuja, sio mzaliwa wa hapa.
Mm.
Akaanza kunielezea, akanambia unajua mimi najua historia yako mpaka kuanzia ulipozaliwa mpaka ulipoolewa.
Mm. Mhm.
Na maisha uliopitia yote mimi nayajua.
Mm.
Akaanza kuniambia ukiwa mdogo mamako alifariki, ulipita kwenye majaribu haya, kwenye mateso, uliteswa sana.
Mm.
Yaani ulipita kwenye maisha ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo maisha yako yote kuanzia ukiwa mtoto mimi nayajua. Kwanza nyota yako iliibiwa na mama wa kambo.
Mm.
Haya. Akaendelea kunieleza hayo mambo yote yote yote.
Mm.
Mwishowe akasema wewe usione watu wote mnayekutana naye ukajua ni watu.
Mhm.
Kuna watu wengine ni majini. Haya. Akasema mimi hata miaka yako naijua.
Miaka yako wewe.
Miaka yangu mimi. Haya, nikamwambia nina miaka mingapi? Akataja umri wa miaka yangu. Akanambia ni uongo? Nikamwambia ni kweli.
Mm.
Haya. Nilivyotaja miaka yangu, akanambia kuna sadaka ambaye zinatakiwa za kutolewa.
Mm.
Na kuna majini, una majini mengi sana. Inatakiwa ni kutolea majini.
Mhm.
Hapa hapa barabarani. Nikamwambia hapana, naona unataka kunizalilisha.
Mm.
Na kwanza nazidi kuchelewa.
Mm.
Nikafungue nichome mahindi. Akanambia mahindi utauza tu.
Mm.
Naomba unisikilize.
Mhm.
Haya. Akanambia kwanza kwa mume wako unateseka sana sana na unateswa tangia uolewe.
Mm.
Hujawahi kukaa hivi ufurahie na wewe useme kama ni mama hivi ufurahie nyumbani.
Mm.
Hakuna, wewe ni wa mateso tu, ni wa kulia kuanzia ukiwa kwenu. Maisha yako yote nayatambua.
Mm.
Haya. Nikamwambia wewe mchungaji, kanisa lako ni wapi?
Mm.
Unaambie basi hilo kanisa lako ili niweze kuja.
Mm.
Akanambia kanisa langu. Kwanza nilivyomwambia hivyo akanicheka tena.
Mm.
Akaniangalia kwanza chini mpaka juu.
Mm.
Akanambia kanisa langu ni kama hapa mimi tuliposimama mimi na wewe.
Hapo ulikosimama mwenyewe.
Yani hapo tulipo mimi na yeye ndio kanisa lake.
Mm. Mhm.
Nikamwambia hapana, si lazima sasa unaweza ukasema labda una kanisa lako au mjini Moshi au wapi au popote.
Mm.
Ukanambia labda niko sehemu fulani. Akacheka. Akasema kanisa langu nimekwambia ni hapa tuliposimama mimi na wewe. Na maisha yako mimi nayatambua. Hata kwako unapokaa, hata usiponiambia mimi napajua. Kwa hiyo hata mambo yote ameyajuaje?
Eh.
Na alivyosema kuwa nani, usione watu wote mnayekutana kuwa ni watu.
Mm. Mm.
Watu wengine ni majini. Hapo ndio nilitambua huyo kuwa mtu sio mtu wa kawaida, kuwa ni jini.
Mm. Mhm.
Haya. Akanambia siku ya Jumatatu nitakuja hapa ili kuja kuwaombea watu na kuwafungua.
Mm. Mhm.
Na wewe kama utakuwa uko tayari, haya, nitakufungua.
Mm. Mm.
Lakini kuna sadaka Sadaka ya hiari na sadaka sijui ya mwili.
Eh.
Kuna sadaka nyingine ambayo naisahau. Ndio Alinitajia hizo sadaka.
Alikutajia sadaka?
Alitaja hizo sadaka tatu.
Kwa ajili ya nini alikutajia hizo sadaka?
Si eti ndio hizo sadaka zinatakiwa zitolewe, eti ndio niombewe. Haya, akanambia kuna wakati usiku ukilala unaota uko na mwanaume. Yaani alitaja ndoto zangu zote ninazoota. Haya. Nikasema huyu mtu ni wa sampuli gani? Kwa nini kila kitu cha kwangu anakielewa? Ni kweli hapa nimekutana na jini, sio mtu wa kawaida. Nikaanza kuomba kimoyomoyo. Nazidi kuomba, nazidi kuomba, nikizidi kuomba ananiangalia, alafu ananicheka. Haya, na huko anaendelea kuongea. Akaongea, akaongea, akaongea mpaka akachoka. Akanambia sasa kama utakuwa uko tayari, siku ya Jumatatu nitakuja. Nitawaombea watu na kuwafungua, na wewe kama utakuwepo kwenye miongoni ya hao watu, na wewe nitakuombea. Haya, lakini mimi nakutambua kuwa wewe huna hata pesa ya kuweza kunilipa mimi. Ya kunilipa. Nikamwambia kweli mimi pesa sina. Sina pesa. Na hizo sadaka ulizozitaja mimi sina.
Yeah.
Akacheka akaniangalia. Haya, akanambia najua kabisa pesa ya kunilipa mimi wewe huna. Lakini kumbuka sijui kuna mtumishi aliyotaja. Aliambiwa atoe mwanae wa pekee. Sijui akachinjwe. Mimi kwenye Biblia mwanangu, maana mimi nimezaliwa kwenye Uislamu.
Okay.
Ndio.
Kwa alitoa mfano wa kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Sijui Isaka alimtoa sijui mwanae wa pekee. Wewe ukiambiwa mtoe mwanae utamtoa? Nikamwambia hapana, mimi siwezi kumtoa mwanangu. Haya, akanicheka. Kwa hiyo akanambia basi kama utaweza, kama utakuwa tayari, hizo sadaka tatu ndizo kutajia, kama utaweza kuzitimiza, lakini najua sadaka ya pesa huna. Alisema sadaka ya pesa, sadaka ya hiari na sadaka ya mwili.
Okay.
Ndio sadaka alizozitaja. Nikamwambia hiyo sadaka ya mwili ni sadaka ya aina gani? Akanicheka, akanizunguka hivi, akaniangalia, akacheka. Nikamwambia sadaka ya mwili mimi nina mume wangu. Akanambia mume wako mimi namtambua kushinda wewe unavyomjua.
Okay.
Na nimekwambia mpaka kwako mimi nakujua hichi. Kwa hiyo kote kwako mimi hata usiponiambia, mimi wakati wowote naweza nikaja kwako nikafika na bila kunionyesha. Nikabaki na mshangaa, akaendelea kuongea. Akasimama akaniangalia. Kuna ishara alizofanya kwenye mikono na kwenye miguu.
Kuna mikono na miguu.
Akanambia basi nimekuruhusu, nimekufungua, nenda. Yaani niliona kama sijui kuna kitu gani kimenitoka kwenye mwili wangu. Ndio nikaweza kutembea. Nikaenda kuchukua jiko.
Kwa hiyo muda wote huo ulikuwa hujawaza kuondoka?
Yaani sielewi mwanangu ni kitu gani kilinifunga. Lakini nilimwambia kuwa mimi nazidi kuchelewa, nikachome mahindi. Akanambia mahindi yako utachoma na yataisha. Yaani sijui kitu gani alinizungusha, nikabaki tu nimesimama. Kwa hiyo mtu aliofanyikiwa kumuona huyo mtu, na ni sehemu watu wanapita wengi, lakini huo muda wote tuliokaa hakuna mtu aliyopita hata. Kuna baba mmoja ambaye anaendesha magari ya mchanga, ndio alifanyikiwa kawa. Alivyoona akapanda kwenye gari, akafunga mlango, akasimama, akakaa kwenye gari. Ikabidi sasa akaanza kusikiliza. Kwa hiyo amesikiliza, kuna maneno baadhi ambayo aliyasikia. Haya, baada ya kuondoka yule baba ndivyoenda kuweka jiko, akanifuata. Akaniuliza, je, huyu wewe mlikuwa unaongea na nani huyu? Na anakuambia hizo sijui mambo ya sadaka, ni sadaka gani ulikuwa unaambiwa utoe? Haya, nikamwambia nilikuwa naongea na huyu baba, mimi simjui. Je, wewe unamjua? Manake wewe ni wa siku nyingi wa humu Arusha hii. Sasa labda wewe unamjua, hebu niambie ni wa wapi huyu baba? Au ni tapeli nini? Akanambia nikwambie kitu, huyu mtu sijawahi kumuona kwenye macho yangu. Tangia nije Arusha hii mpaka nimeshazeeka, nimeshakuwa mzee, sijawahi kumuona kupita pita kote, sijawahi kumuona huyu baba kwenye sura yake kabisa. Haya. Akasema hebu ufikiria hama maongezi alikuwa anaongea, huyu ni mtu wa kawaida? Nikamwambia hata mimi hicho kitu nimeshtuka.
Huyu sio mtu wa kawaida.
Mm.
Kuwa hapa nimeongea na jini.
Yeah.
Hili ni jini kabisa, sio mtu. Maanake we mwenyewe umesema na ni mtu wa hapo wa miaka nenda rudi mpaka una wajukuu.
Mm.
Humjui na umesema hujawahi kumuona hata kupita kote.
Mm.
Na mimi hivi vile aliniuliza nikamwambia kweli sijawahi kukuona na kweli sijawahi kumuona huyu baba.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, huyu mtu kweli simjui. Akanambia kweli huyu umekutana ni jini. Maana ukiangalia tu jinsi alivyo, huyu sio mtu wa kawaida.
Mm.
Akasema
Alikuwa ni mweusi au mweupe?
mweupe. Yaani ni mweupe, amechonga nywele zake, amevaa suti yake nyeusi na kiatu cheusi.
Mm. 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 Mhm.
Haya.
Mm.
Nikamwambia kweli huyu mtu hakuwa mtu. Basi mtu nilipofika hapo kwenda kuweka jiko, nikamuona kuna mama ambaye alikuwa anawasemesha hapo.
Mm. Mm.
Alivyonipiga jicho hivi, nikaona akavuka barabara. Alivyovuka barabara, sikujua kweli alipoendea.
Mm.
Yaani ndio alitoweka, sikuweza kumuona tena alipoendea, lakini nimeona huyo ni mtu akivuka barabara, lakini sikujua alipoendea. Basi nimekaa baada tena muda, ikaja tena hii kama mwezi huu wa saba mwanzoni.
Mm. Mm.
Nimelala usiku.
Kabla ya hapo.
Yaani baada huyu jini sasa ameshapita.
Ehe, kabla ya hapo nikuulize kitu kidogo. Kwanza alisema atakuja Jumatatu yake.
Alisema anakuja Jumatatu, maanake hakuja.
Alikuja?
Yaani siku hiyo ambayo tulikuwa tunaongea naye ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Mm.
Akasema Jumatatu nitakuja.
Mm.
Siku hiyo ya Jumatatu nikajitahidi, nikasema huyu mtu kama alikuwa ni mtu kweli wa kawaida, hebu ngoja niwahi, labda nitamkuta akiwaombea watu.
Mm. Mm. Mm.
Nimeenda pale sijaona cha watu wanayeombewa, pako kimya wala hamna mtu.
Mm.
Nikaenda nikawasha moto, nikanyanyuka hiyo sehemu aliposema ataombea watu.
Mm.
Manake karibia na gorofani, ananiambia nitaombea watu pale.
Mhm.
Nikarudi tena nikaangalia, mbona hamna?
Mm.
Ndio hapo nikatambua huyu mtu kweli hakuwa mtu wa kawaida.
Mm.
Haya.
Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza, alisema usiwe na haraka, usijali, utauza mahindi yako yataisha.
Usio na haraka, utauza mahindi yako yataisha. Na niliuza mahindi kweli na aliisha.
Uliuzaje siku hiyo? Yaliisha kweli?
Lakini wakati wa kuondoka aliniambia naomba ukae karibu na Mungu sana.
Mm. Mm.
Yaani naomba ukae karibu na Mungu sana.
Mhm.
Yaani usimwache Mungu na ukae karibu na Mungu sana.
Mm.
Hasa ni kwa nini mtu anisi sana kae karibu na Mungu?
Yeah. Ah, okay. Ulikuwa umekuja sasa kutuelezea mwezi wa saba, sijui ulikuwa unaota nini?
Mwezi wa saba, yani hicho kuwa sioti.
Mm.
Nimelala, nimekuja kushtuka hivi.
Mm.
Kushtuka niliona harufu, yani sijui harufu gani ndani. Yani kote ninapita hivi.
Mm.
Naona ni harufu kali, yani hapo kitandani, nikasema ni harufu gani aina gani hii?
Mm.
Nakuja hapa kitandani.
Harufu nzuri mbaya?
Harufu sio nzuri, sio nzuri.
Mm.
Yani ni harufu ambayo unafikiri, yani imewekwa tu kama hapa puani kwangu, lakini haiishi, yani naona kama imetapakaa nyumba nzima, unafikiri kuna kitu kimepulizwa.
Mm.
Nikaamka. Nikasema ni nini?
Mm.
Nikamuuliza mume wangu, ni mapombe gani umekunywa leo yananuka vibaya hivi na yametapakaa nyumba nzima?
Mm.
Haya. Nikaamka nikatoka sebleni, nikakaa. Hiyo harufu haiishi.
Mm.
Nikarudi chumbani, ile harufu haiishi.
Mm.
Nikasema ni harufu ya aina gani? Hata kama ni pombe mtu amecheua si itakuwa imeisha, lakini bwana sio harufu ya pombe, ni harufu ya aina gani?
Mm. Mm.
Haya. Kweli harufu ikanitesa, nimeamka asubuhi harufu bado iko tu, nikaenda kwenye mahindi, yani kila nikitembea hivi, hiyo harufu ikawa inakuja.
Mm. Mm.
Mwisho sasa mpaka ilifikia naona kama hiyo harufu ikizidi, nikawa naona kama naishiwa nguvu.
Mm.
Yani ikimpiga hivi, naona mwili umechoka kama nguvu zinapungua.
Mm.
Ni nini? Mbona harufu siielewi?
Mm.
Imenitesa hiyo harufu kama wiki nzima.
Mm.
Mwishowe kila mtu namuelezea.
Mm.
Nikasema sasa hii harufu sio yenyewe. Wenzako kuniambia nikwambie kitu, naomba nenda kwenye maombi.
Mm.
Hiyo sio harufu ya kawaida.
Okay. Yeah.
Kabidi niende, nikanyanyuka nikaenda kwa mtumishi.
Mm.
Yuko kwa mtumishi siku ile mtumishi nikakuta hayupo.
Mhm.
Haya, nikaambiwa jitahidi siku ya Jumapili mtumishi atakuwepo, amesafiri.
Yeah.
Haya, kaenda siku ya Jumapili.
Mm.
Haya, mtumishi alipokuja nikamuelezea, akanambia naomba uje siku ya Jumatatu.
Mm.
Haya, nikamwambia mtumishi, harufu inayenitesa sio ya kawaida.
Mm.
Nateseka sana mpaka saa nyingine hata usiku nikilala, yani napata shida sana ya harufu.
Mm.
Haya, saa nyingine hata nikikaa kinywa, yani inanizidi mpaka hadi nakosa raha.
Mm.
Akanambia sogea hapa nikuombee, lakini naomba uje siku ya Jumatatu itaisha.
Eh. Mhm.
Hata hawatakusogelea tena.
Mm.
Haya. Yaani nikajitahidi ile siku ya Jumatatu nikaamka saa 12 nikawahi kwa mtumishi.
Mm. Mm.
Nilivyowahi Tukaingia tukaomba tukaomba tukaomba, akaniita.
Mm.
Nikaanza kumuelezea jinsi nilivyokutana na huyu jini.
Mm.
Akanambia huyo hakuwa ni mtu, yule ilikuwa ni jini. Tena ni jini, sijui jini mahaba.
Okay.
Haya. Akaniombea, akaniombea, nikawa nimedondoka.
Mm.
Nimelala hapo, akaendelea kuniombea. Nimechukua muda mrefu sana hapo.
Mm.
Ndio.
Mm.
Nikaona yaani kama vitu vinatoka kwenye mwili wangu.
Okay.
Haya, kwa hiyo akaniambia wiki nzima naomba ujitahidi, unaamka asubuhi, unaenda unachukua mahindi.
Mm.
Ukishachukua mahindi, unashuka huku unakuombea kila siku.
Mm.
Kwa hiyo nimefanya ile zoezi la kuombea kila siku mpaka sasa hivi hiyo harufu sisikii.
Mm. Imekata.
Imekata hiyo harufu, sisikii tena. Kwa hiyo ni harufu ambayo imenitesa sana.
Ah, okay. Mm.
Yaani kila nikigeuka hivi mpaka nakunguta hivi lakini haishi.
Mm.
Yaani ni harufu ambayo imenitesa sana.
Okay.
Ndio.
Sawa, pole sana. Sasa tunakushukuru kwa kukupata kuzungumza na sisi.
Ndio mwanangu.
Tukukaribishe tena siku nyingine katika kipindi chetu.
Ndio mwanangu.
Watanzania wamekuona, Wakenya, Waganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Kongo na nchi zingine zote ambazo huwa mnafuatilia hichi kipindi. Kwa hiyo nakumbusha tu tena kuhusu kumsaidia mama, kwa sababu yeye ndo mama, yeye ndo baba. Mtaji wake ni shilingi 7,000. Faida yake kwa siku inaweza kawa 2,000. Ana watoto watatu. Kuna yeye, kuna watoto watatu. Watoto watatu hawako nyumbani. Watoto watatu wanasoma. Mwingine yuko sekondari, mmoja yuko shule ya msingi, mwingine yuko nasari chini.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh? Na wote hawa tafsiri yake kama mtaji wa 7,000, 2,000 manake hawawezi kusoma private.
Ni kweli.
Wako shule za kawaida hizi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo basi tuweze kumgusa na kumsaidia mama. Hapo unapoishi sasa ni mmejenga au ni vipi?
Yaani pale sio tumejenga, ile ni nyumba kama tumepewa na mama mkwe ili tukae, sio kwangu.
Mm. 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 Sio kwako. Ah. Lakini mpo kwa muda.
Tupo kwa muda.
Ina maana siku akisema bana nahitaji kutumia nyumba yangu, mnaanza upya.
Inabidi naanza upya, inabidi nikapangishe.
Mm.
Ndio.